Ah. Mai. Ah. Penzi mahabat. Niambie.
Niambie.
Mambo vipi?
Niko poa.
Poa, siku hizi nikienda haja inakuwa ngumu kweli kweli, sijui tatizo nini.
Kula papai.
Papai eh?
Eh, na ndizi ya kuiva.
Wacha tu rafiki yangu, hadi haja inakuwa ngumu.
Sasa mume wangu jana nimeenda kwa mama Imali bondeni.
Ndio.
Kama mzungu nimemkuta. Hiyo sasa. Kwanza kawaka kuanzia utosi mpaka unyayo. Yaani ni mweupe. Sasa nisikilize. Usinikazie sana macho, unafanya nishindwe kukuambia nilichokuambia.
Nakusikia vizuri, yani unapoongea mimi nakusikia.
Sasa mume wangu umeona, nikamuuliza mwenzangu kulikoni, maana nakujua vizuri wewe.
Eh, naona unawaka.
Eh, naona unawaka, nakujua vizuri. Akasema kitu hiki kinatoka kwa Mama P.
Mapii?
Eh. Sasa na mimi nikajiuliza kama ulivyojiuliza Mama P, Mama P ndio Mama P huyu, Mama Pendo huyu unamjua mimi. So Mama Pendo wewe. Kuna yule dada anaitwa Wolper, yule msanii yule Wolper, nasikia mafuta yake ya kupaka losheni na kuambia inaitwa Konki. Bei gani? Mwenzangu kaniambia hela unayotaka wewe. Mpaka ya kupima anayo kwa hela yako. Lakini kitu hicho kinauzwa 50,000 tu. Tu. Ila ipo mpaka 300,000. Mpaka 300,000 sasa mume wangu.
Twende kwenye pointi kwanza, naona unazunguka sana. Kwa hiyo unatakaje sasa?
Ah, sio kama mimi nazunguka sana. Nimependa na mimi nataka kale kamuonekano. Hivi hebu imagine mume wangu mimi hapa nikipaka ile losheni yako au Wolper.
Mweupe au sio bwana?
Mweupe.
Nisikilize mke wangu.
Eh, haya mapunye
Nisikilize vizuri mke wangu. Nisikilize vizuri mke wangu. Nisikilize vizuri, tega macho yako, tega masikio yako, nisikilize vizuri. Umeelewa? Mimi nilipokuona wewe katika mizunguko yangu, na usio bwana, nikakupenda. Nikakufuata, nikakutongoza, nikakupenda. Nilikukuta upo kwenye hali gani?
Hivi hivi niko hivi.
Ulijichubua, ulinoma, sijui maopa, sijui manini ulikuwa nayo? Ulikuwa hivyo hivyo eh? Na mapuripuri yako
Losheni za Buguruni pale zile wanazomwaga chini pale.
Ndio ulikuwa unajipaka, si ndio hivyo?
Ndio kama ile pale.
Sasa sikilize vizuri. Au sio bwana? Hiyo hali niliyokukuta nayo mimi mume wako ndo nililizika nayo. Yaani nimekupenda na hali hiyo hiyo ile hiyo ilivyokuwepo. Yaani ulivyokuwepo mimi ndo ninafarijika. Eh? Wewe yule mama nani umesema?
Mama Imali.
Unamjua vizuri wewe mikogo yake. Yule anajipaka vizuri ili apendeze, apate kuruka kwenye mambo yake, mambo yaende sawa. Wewe una mume?
Hamna, so hivyo mume wangu. Kwani kila mtu anayepaka losheni ya kwa Wolper ndo anakuwa hivyo?
Nisikilize mke wangu.
Mume wangu, sikiza nikwambie.
Changanya hapa nilipo.
Sikiza nikwambie, alafu pale ukikosa hiyo wewe umesema 50 labda ndo naona nyingi, kuna kile ndogo ndogo anauza 30,000 ile. Mimi nika kuanzia hiyo.
Mimi nikafikiri utaniambia vitu vya maana, kumbe unaniambia vitu vya kipumbavu, unaletea mambo ya shilingi 30,000. Nisikilize mke wangu. Mimi nimekupenda na hali hiyo hiyo, na mimi ndo mume wako. Nisikilize, hayo mapunye hayo manini, mimi ndo nimeridhika nayo. Unataka Wopo, unataka nini? Nenda kamfuate Wopo akuletee, au nenda kamfuate mama nani akuletee.
Anaitwa Wolper,
Wolper, sijui utajua mwenyewe. Umenielewa? Wewe vipi, unataka kunipa mimi matatizo sasa, unataka kunipa mimi michongo
sio? Mimi nataka kidogo hata niwe ng'ali ng'ali.
Ung'ali ng'ali, wafafu upendo na nani? Watu wakupende, au sio bwana? Wewe vipi bwana? Mimi naenda kazini sasa hivi nakaa najiachia. Najua mke wangu yupo nyumbani. Hata akitoka kwenda dukani, hamna hata mtu mmoja tumpiga kisi, hamna hata mtu mmoja tumwambia simama, hana mtoto mmoja. Mimi ndo ninafarijika. Sasa tena unataka Vibaya nini?
vibaya hivyo ujue.
Vibaya. Hiyo ndo michongo ya kutafuta hela hapa mjini. Kaa na mwanamke awe kama hivyo ndo unapata utajiri, ndo unapata nini? Unataka maopo, unapata nini? Unataka tuchanganyane tuachane, si ndio? Mimi nina wivu, tena wivu wangu mkubwa haukamatiki. Naweza hata nikakukata kichwa chako hichi. Wewe vipi bwana wewe? Usinichanganye sasa hivi. Alafu wewe hizo kauli zako sitaki kuzisikia tena. Kama umechoka sema mapema, tuachane kwa wema.
Sasa kwani kupaka losheni ya kwa
Ndio nakwambia kama umenichoka tuachane kwa wema, tusije kuachana kwa viwembe. Wapo wapo. Mbavu mkubwa. Mimi nimekaa hapo nikafikiri tunaambia mambo ya maana, unaniambia mambo ya wapo, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Nenda huko. Siku hizi makundi makundi yanakuchanganya sana wewe.
Mimi najua kila kitu nikwambiaga ukubaliki.
Kutoka uje mjini hapa imekuwa tafrani rafiki yangu.
Hata ningekwambia hiyo ya kumwaga Buguruni usingeninunulia vile vile.
Tena tena nikija sije tena sitaki kujia kusikia sikia kabisa maneno hayo. Bavu mkubwa wewe. Kenge wewe mweusi wewe.
Utaenda huko huko kwa Wolper, hata akanimiminia kwenye kikopo tu. Mjinga sana, roho mbaya eti hapendi kupigwa kisa. Wewe sema sio paka mafuta ya tongozi na. Kama wewe ulinipenda na vidude na nzio utanipenda na vidude hivyo hivyo tu. Oh.